CfAM TV, House of Prayer.
Ulipasua bahari, bahari ile ya Shamu, hakuna baba mwingine aliye kama wewe.
You are watching CfAM TV, House of Prayer.
Pamoja kwa Biblia,
Nabo nabo Biblia.
Kitabu ya Luka.
Empalai e Luka.
Mungu awabariki waombezi, waimbaji wa praise.
Mayian Enkai ntae
Leo ibada ilikuwa safi,
laomonok, laranyak, sidai ibada katukul.
Ibada ilikuwa iko mzuri na nguvu za Mungu.
Sidai ibada oleng, keeta engolon Enkai.
Ibada ni nzuri mpaka saa hii,
Kesidai eseremare mpaka tanakata.
Kwa sababu kuna watu wanasimama kwenye mwanya.
Amu etii iltung'anak oogira aitashe teng'eren.
Yes, hallelujah. Luka mlango wa 10.
Luka ematua e 10.
Usiwe na haraka kwa sababu tunaenda on time kwa muda.
Miata akeyie esiokinoto amu kipuo osai.
Biblia inasema tuanze mstari wa 30.
30 maiteru torkereri.
Le 30. Oh yes. Oh, yomoyie enkai. Okay. Yesu akajibu
Newaliki Yesu ejo.
Kasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko,
Etadowuo oltung'ani obo aing'uaa Jerusalem nelo Yeriko.
Akaangukia kati ya wanyang'anyi,
Nejo nebatatakino naa ilarruok.
Wakamvua nguo,
Nejo nitau irkilani, nepik naa irbaa, nepuo aing'uaa.
wakamtia jeraha, wakaenda zao, Wakimwacha karibu ya kufa.
Etung'aitie etataanikia keeya.
Kwa nasibu au kwa bahati,
Ore naa tesidano ashu te bahati,
kuhani mmoja alishuka kwa njia ile,
nedou olapolosani obo tina oitoi.
Na alipomwona alipita kando.
Ore peedol nebaina apaash.
Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando.
Ore Ololawi obo nelo sinye adou neim ake sinye ende.
33.
33.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo,
Ore Osamariai obo eloito telototo enye nebau ine inewueji netii.
Na alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai,
Ore peedol ning'urie oleng, nenyikaki, nelo aen lelo baa, neelie eilata wenaisho,
akampandisha juu ya mnyama wake,
nilepie apik shumata eng'ues enye,
akapeleka mpaka nyumba ya wageni, yaani hospitali,
neya mpaka enkaji oolomon, nchere sipitali, Nelo aramat.
akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba
Enkolong' eare nitau dinari 2 nisho olopeny enkaji oolomon.
ya wageni, Akasema, akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharamia
Nejo, taramata ele, ore pookin naigaramia
zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Ore pookin naigaramia ore paashukunye naalak.
Waonaje? Yesu anawauliza swali 36.
Nikilikuan Yesu.
Waonaje wewe?
Kaa iyie idolta?
Katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi?
Kamaa telelo okuni, Kalo olchore lenye telelo apa pokira okuni peebatatakino ilarruok?
Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma.
Nejoki ilo otaduaka orng'ur.
Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Nejoki Yesu shomo naa kake shomo taasa nejia.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
Kama unaandika, andika kichwa ujumbe ni kwamba tuwe na moyo, tuwe hodari na moyo wa ushujaa.
Tenaa ingerito, Nejo mataa magil to mataa naa magil.
Haleluya.
Tooltauja lemagilanisho.
Tuwe hodari na moyo wa ushujaa.
Mataa naa magil.
Ndiyo, labda text hii au neno hili,
Ebaiki naa ore ele rorei,
mahali ambapo Yesu alikuwa anazungumza wakati wanasheria na Masadukayo walikuwa wanamuuliza maswali kwamba jirani yangu ni nani?
Egira aikilikuan naa Sadukayo nejoki kalo taa olelatia lai.
Maana watu walikuwa hawajui jirani ni nani, jirani wa kweli ni nani.
Meyiolo apa iltung'anak ajo kamaa olelatia duo osipa kalo.
Hata leo tuko na watu makanisani ambao bado still hawajui majirani wao wa kweli ni wakina nani.
Ata kanisa etii iltung'anak lemeyiolo ajo kalo taa olelatia ino osipa.
Na ndipo Yesu akatoa mfano huu
Nitau Yesu ena kitanyanyukoto
wa mtu mmoja aliyetoka Yerusalemu akielekea Jeriko,
oltung'ani otupukuo te Jerusalem eloito Yeriko.
Akiwa ametoka, labda alikuwa ametoka dukani kufanya shopping ili arudi nyumbani.
Idimayu naa olduka eing'ua enkinyang'a egira naa ashuko alo ang'.
Kwa hiyo alikuwa na pesa, alikuwa na mizigo,
Eeta mpisai, eeta lolan.
Lakini alipokuwa akiteremka kutoka huko Yerusalemu kwenda Jeriko,
Ore edoyio te Jerusalem alo Yeriko,
akaangukia mikono ya wakora ama majambazi. Biblia imesema wanyang'anyi,
nebatatakino nkaik naa oolarak ashu lelo naa arruok.
robbers, Wakampiga, wakamnyang'anya mali, pesa, na wakamjeruhi, wakamwacha karibu na kufa.
Neer, neoru mali, mpisai, Nepik irbaa ning'ua etaa edung'o tau.
Na kwa bahati nasibu,
Ore bahati naa tina olong',
Biblia inasema wakapita watu pale kadhaa.
Neimu esiana oltung'anak ine.
Mtu wa kwanza kupita pale alikuwa ni kuhani, yaani mchungaji.
Yaani ore tiai kutuk oltung'ani ledukuya naa olairritani.
Mchungaji alipoona,
Ore peedol olairritani,
akaona huyu nafikiri labda amekufa na sikaribii,
nedol ajo etua apa ele kake manyikaki,
ili isije kasemekana mimi ndio nimemuua au mimi ndio nimempiga.
pee meji nanu otara Ashu nanu otara.
Akapita kando, kaenda zake, Anaacha mtu akiteseka tu na damu ikimtoka na majeraha, maumivu makali.
Nelo apaash, nelo ninye ntana. Ning'ua oltung'ani isilisili ake, etupukuo osarge, Netipikaki irbaa akeyie torrok.
Akaja mtu wa tatu, wa pili, naye huyo alikuwa Mlawi,
Nelotu oltung'ani liare, ore ilo naa oloo Lawi,
ni mtu mcha Mungu pia.
Oltung'ani ake sii onyita Enkai.
Walawi walikuwa ni jamii moja tu ya wale makuhani, lakini wao walikuwa wanafanya kazi katika nyumba ya Mungu kama waimbaji.
Lawi Ormarei ake lilo polosani kake kegira aas esiai tenkaji Enkai.
Waimbaji na makuhani wako wanasaidiana kazi na wachungaji.
Ore ilaranyak olopolosak keretokino esiai.
Na yeye akaangalia, akasema, "Ah, sikaribii."
Neing'or sinye, nejo aa, Manyikaki.
Naye akapita kando, akaenda zake.
Nepaash sinye alo.
Akaja mwingine tu na safari yake, na alikuwa na punda wake.
Nelotu likae telototo enye neeta osikiria.
Huyu hakutajwa jina na hakutajwa, alisemekana tu Msamaria mwema.
Eitu ipoti enkarna, ketejoki ake Osamariai.
Kwa nasibu yeye akapita pale, Akamuona yule mgonjwa, yule mtu ambaye amepigwa na majambazi na wakora, akaona huyu, akajaribu kuangalia, akaona ni kama yuko hai, eton eresa.
Neim sinye tina olong' ine. Nedol ele tung'ani naa nejo eton iresa ele tung'ani eitu eye.
Yesu, Biblia ikasema kwamba akamwonea huruma,
Nejo Biblia neduaki
akamwendea kwa ujasiri, kwa ushujaa, akaenda akamwinua.
nenyikaki tempijan, temagilanisho, Nelo adumu.
Na kabla hajampeleka kwanza akachukua, inaonekana alikuwa anabeba dawa, maana ametoka naye labda dukani kule Jerusalem, naye anaelekea Jeriko.
Ajo pae eeta irkeek amu Jerusalem ing'ua eloito Yeriko.
Akachukua dawa, divai. Divai wakati huo ilikuwa ni dawa, sio pombe ile mnakunywaga.
Naa enaisho enoshi niwok ake iltupai.
Ile vodka, sijui kama siku hizi ipo. Kake iyiolo irpayiani lijo loo wazee kama kina Kina Kairo wanajua vodka.
Eyiolo lelo tasati. Eyiolo.
Loo Marco, mzee Baba Samuel wanajua vodka.
Eyiolo loo Eyiolo lelo tokitin.
Wanajua John Walker. Hizo ndio tulikuwa tunakunywa sisi kabla hatujakamatwa na Yesu.
Ninche apa eokito ninche naa eton eitu eng'amu Yesu.
Ingine inaitwa nini ile ya huko Tanzania?
Banana.
Inaitwa ile kalikali ambayo kuwasha moto inawaka. Inaitwa nini ile?
Empinyo.
Konyagi.
Konyagi, empinyo.
Kuna ingine inaitwa chang'aa, ile Inapikwa na wamama, inavurugwa na
Netii ena chang'aa. Noshi naing'oling'ol intomonok toonkaik o tolcholos.
Alafu inawekwa vitu mbaya mbaya.
Nepiki ildupa aapik intokitin torrok.
Na akachukua hiyo. Labda ndio alikuwa na, lakini labda yake ilikuwa sio hiyo.
Kake mee ina naa
Akapaka majeraha, akaosha, akamfunga na Lakini alikuwa na shuka akararua, akafunga majeraha zake mahali amejeruhiwa, na akamuinua, akampandisha kwenye punda lake.
Nepik irbaa, Ajo etapaa naa irkarash neen lelo baa, nilepunye adumu, Nepik osikiria lenye.
Basi na akabeba mpaka hospitali.
Nenap mpaka sipitali.
Na akaenda akamwambia yule mtunzo wale wa madaktari.
Nejoki lelo aramatak ildakitarini.
Mnaona madaktari walivyo wa maana.
Idol ajo iletipat irkitarrini oleng.
Akamwambia mtunze huyu, Na akalipa pesa kiasi, Mutibu.
Taramata ele. Nelak esiana oompisai. Pee ebaki.
Na kama itazidi hii pesa nimewacha,
Naa tenetogiroyie aitoki alak kuna,
nikirudi nitakuja nilipe ile inadaiwa.
Tenashukunye nalotu alak nena naatoponari.
Na Yesu akawauliza swali, Kati ya hao watatu,
Nikilikuanu naa Yesu enkikilikuanata. Kamaa te kulo okuni,
ni yupi aliyetenda vizuri au vyema?
Kalo otaasa esidai te kulo okuni?
Na ni yupi aliye jirani?
Naa kalo lelatia?
Bila shaka wakasema ni yule wa tatu, ambaye ni yule Msamaria.
Nejo ele liokuni, Laa ilo Samariai.
Akamwambia, nenda ukatende hivyo vivyo hivyo,
Nejo shomo naa taasa nejia ake,
na Mungu akubariki.
Naa mikitamayiana Enkai.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Sikiliza, Ninasema tunaishi nyakati za mwisho ambao watu wa Mungu hawana ujasiri na uhodari.
Nining'o. Akajoito, Kitii enkata nemeeta iltung'anak empijan wemagilanisho.
Na ushujaa.
Wemagilanisho.
Angalia moyo wa ushujaa na uhodari wa huyu Msamaria.
Ore oltau naa lemagilanisho ele Samariai
imemfanya atende jambo ambalo litakumbukwa, linakumbukwa milele.
Ishoo metaasa embae nadamuni ntarasi.
Alithubutu kurisk ama kuhatarisha maisha yake kwa huyu mtu aliyepigwa na majambazi.
Etedama apik enkishui enye batisho tenkaraki ele tung'ani otaraki.
Kwa sababu ya Mungu.
Tenkaraki Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.